أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahlik adahum. Ndugu zanguni, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia tawfik ya kuendelea kuzungumzia masail za mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tumeyazungumzia mambo mengi alhamdulillah, na leo tutazungumzia qadhaa, saumu za qadhaa zilizo wajib na kafara. Ndugu zanguni, masail za saumu hizi ni kwa mujibu wa fatawa za Sayyid Al-Sistani. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amjalie taufiki, siha njema na umri mrefu, amin ya rabbal alamin. Kwa ndugu zanguni, bila shaka tunafaidika na kuelewa mambo ya kiundani kabisa kuhusiana na saumu, na hii ni kutokana na kitabu Saum, kitabu Saum cha Sayyid Sistani. Katika fatawa zake tunazungumzia mambo ya saumu. Sharia masala namba 1667 inasema, katika hali zifuatazo qadhaa na kafara zote zinakuwa wajibu, ili mradi matendo haya yanakuwa yametendwa kwa kimakusudi, kwa kujitakia mtu mwenyewe na bila ya ulazimisho au ushurutisho wa aina yoyote ile, katika saumu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Iwapo wewe utatenda kwa makusudi, kwa kujitakia mwenyewe, bila ya kulazimishwa, bila ya kuwa na ushurutisho wowote, basi itakubidi wewe ulipe qadhaa na kafara. Kitu cha kwanza, kula, utakunywa mwenyewe. Kitu cha pili, utakunywa mwenyewe kwa kimakusudi. Kitu cha tatu, kujamiiana au kusuhubiana. Kitu cha nne, kujichua, istimna. Kitu cha tano, kubakia katika hali ya janaba hadi kufikia wakati wa sala ya alfajiri. Ndugu zangu, vitu hivi tumevizungumzia kwa marefu na mapana, kila mojawapo. Kama suala lililo ihtiyati mustahab kubatilisha saumu kutokana na sababu mbalimbali na zile zilizotajwa hapo juu, lazima kulipwe kwa kafara pamoja na qadhaa ya saumu hiyo. Katika sura hizo unatakiwa ulipe kadhaa baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na vile vile ulipe kafara. Masala 1668, Iwapo mtu atatenda tendo lolote katika matendo yaliyotajwa hapo juu, kwa uhakika kabisa kuwa havibatilishi saumu, basi kafara haitakuwa wajib katika sura hii. Sasa ndugu zanguni, huyo mtu anajua yeye vitu hivi nilivyofanya havibatilishi saumu, basi mtu kama huyo sheria inamwonea huruma, kafara haitakuwa wajibu juu yake. Kwa hiyo ndugu zanguni, tunaendelea kuangalia vitu vidogo vidogo, lakini vina umuhimu sana katika masala zetu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo inatubidi sisi tuwe waangalifu sana na tusichukulie mambo kiurahisi kama vile tunavyotaka sisi wenyewe. Na kias, ndugu zanguni, tujiepushe nayo kabisa. Inshallah kitakachofuata sasa tutazungumzia kafara za saumu. Tumesikia sana neno la kafara, kafara, kafara. Sasa tunaizungumzia hiyo kafara za saumu. Kafara zenyewe zikoje na maelezo yake inshallah yatafuatia katika kipindi kijacho. Hadi hapo, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum wa ahli qadahum.